Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari ambapo maelfu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM waliokuwa sehemu ya mkutano mkubwa wa hadhara uliohutubiwa na Katibu Mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi wamemchangia makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Lissu mamilioni ya fedha ili amudu kutengeneza gari yake anayotumia kwenye shughuli zake mbalimbali. Hatua hiyo imekuja baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali ambazo pia zimewahi kumnukuu yeye mwenyewe Lissu akilalamika kuwa hatendewi haki na anadhalilishwa ndani ya chama chake hicho kwa yeye kutumia gari moja mbovu inayombeba pamoja na walinzi wake wanane, huku mwenyekiti wake Freeman akiwa na msululu wa magari 15 ardhini na helikopta angani. Mchango huo uliofikia shilingi milioni 5 umekusanywa kwenye mkutano huo wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza jana Agasti 15, ukiwa ni hitimisho la ziara ya siku mbili ya Katibu Mkuu wa CCM Balozi Nchimbi katika mkoa wa Mwanza, akiwa amehitimisha ziara ndefu aliyoanza mkoa wa Kigoma kisha Kagera, Geita na hatimaye Mwanza. Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC ndugu Amos Gabriel Makalla aliyeendesha shughuli hiyo ya kumchangia mchango huo alitangaza kiasi kilichopatikana kuwa ni shilingi milioni 5,320,000 na akaongeza kusema fedha hizo taslimu zitawekwa kwenye akaunti ya benki ya mwanasiasa huyo baada ya mchungaji Msigwa kuthibitisha kuwa anayo akaunti hiyo.
Jana nilimsikia mchungaji Msigwa akiongea kwa hisia kali. Mimi mwenyewe nilisikitika sana alipoeleza kwamba Mbowe hana huruma, Mbowe anatembea na helikopta, Mbowe ana magari 15. Lakini ndugu yangu niliyetoka naye mkoa mmoja, Tundu Lissu ana gari bovu, amemtelekeza. Niliumia sana. Na huyu ndio anajiita kwamba eti chama chao kina demokrasia. Tundu Lissu ametekelezwa, amekaa pale hana chochote. Huyu ana msafara wa magari 15, huyu ana gari moja na walinzi wanane wamekaa katika gari moja, alafu ni bovu. Mimi imeniuma sana. Msigwa, hebu njoo hapa tuendeshe mchango wa kumsaidia Lissu, gari lake litengenezwe, Lissu afanye kazi. Mimi nimemwonea huruma sana, imeniuma sana. Naomba tuendeshe mchango, yeyote anayeguswa tumchangie Lissu. Naomba alete hapa tumchangie Lissu, naomba tumchangie Lissu atengenezee gari lake. Hizi ndio 4R za Mama Samia, maridhiano. Lissu ni ndugu yangu, tunatoka naye Singida. Yeyote anayeguswa, nakushukuru Katibu Mkuu.
Kipekee namshukuru sana katibu mwenezi wa taifa na kada wa CCM Msigwa kwa kuguswa na hali ya ndugu yetu Tundu Lissu. Wamesema Tundu Lissu naye ana haki ya kuishi vizuri, asibanwe banwe, atengeneze gari lake, na wakaanzisha mchango wa kumchangia ili kwamba apate mchango wa kumsaidia harakati hizo. Hizo ndio 4R za rais wetu. Rais hataki kubaguana. Rais anataka Watanzania wote tusaidiane, tupendane, tuheshimiane. Ndio maana mmejitokeza kwa wingi kumchangia Tundu Lissu. Nimefurahishwa sana na jambo hili. Katibu mwenezi, njoo tuambie zimepatikana shilingi ngapi? Zimepatikana shilingi ngapi?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, niwashukuru sana wananchi wa Mwanza kwa kuguswa kwenu ili tuweze kumsaidia ndugu yetu makamu mwenyekiti wa bara Chadema Wakili Tundu Lissu ili na yeye apate gari lake lifanye kazi, kwa sababu anatumia gari moja bovu na ana watu 8 kwenye gari. Mwenzake ana magari 15, mwenzake anaruka kwa helikopta. Wananchi hao wameguswa sana. Naomba nitangaze mchango uliopatikana tutaukabidhi hadharani. Na mwalika ndugu yangu huko huko aliko Tundu Lissu kwamba hapa wananchi wa Mwanza na mkutano wote unaoongozwa na katibu mkuu zimepatikana shilingi milioni 5,320,000. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo huo ndio ukomavu wa Chama cha Mapinduzi.
Maridhiano ni haya, kusaidiana ni haya, tunajenga nchi moja na Tundu Lissu apate usafiri mzuri. Asante sana.